Wanapenda sana, wanaona mziki bila mapenzi hauendi. Kwa sababu wao ndo wameshaiweka njia. Ni kitu ambacho kilishatengenezwa na kaka yetu mkubwa pale juu, ubunifu wake aliofanya kitambo.
Okay.
Umeona?
Mondi we.
Ule ni ubunifu wa Kamkubwa. Kwa sababu hata Kamkubwa sisi tunachompendea Kamkubwa, hata wale wa nje wanapenda sana kufanya kazi na bro. Kwa sababu gani? Bro anapoenda sehemu, yani anaumiza sana akili, ile sehemu naiendaje? Naenda kwa ubunifu gani? Kwa hiyo wao wanakuja wanampendea kwenye ubunifu. Unajua wasanii wengi wanakwama kwenye ubunifu. Yaani ubunifu ndo yani ubunifu ni kitu kikubwa sana. Na unaposhoot kideo, tengeneza kwanza story. Hata wasanii wakubwa wanapompendea bro, video zake zina story.
Yeah.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo hata sisi hapa, sisi kwenye eti kuamini mapenzi ndio atatupeleka kwenye muziki. Hapana, sisi tunachokiamini kutengeneza story, ubunifu kwenye music ndio kitu cha kwanza.
Ulikuwa unasemaje bwana? Ulikuwa unachangia changia.
Mimi nilikuwa nataka tu niseme kwa sababu unajua masuala mapenzi na mahusiano, zile kapu ambazo alikuwa anazitengeneza Mondi ambazo zilimfanya yeye afike hapo alipo. Nadhani ndio kitu ambacho wanakipitia na artisti wa saizi.
Kwa hiyo wasanii hao wengine wanamwiga Diamond alivyopita kwenye mahusiano na wenyewe wanapita humo humo. Ndio maana yake.
Ni kitu ambacho kilishajengwa.
Yaani hiyo ipo wazi.
Umeelewa? Hiyo ilishatengenezwa. Kwa hiyo huwezi ukatoka nje ya chaki, ukitoka nje ya chaki unaingia mtaloni.
Kwa hiyo tunakubaliana
Wewe angalia tu playlist ya A-list kutoka 1 mpaka labda 5. Utakuta wana story. Kiangalia Whozu ana story ya Wema,
za mapenzi.
Yeah.
Sui nani, Mario yupo kwa Paula, lakini Rayvanny alitoka kwa Paula huko huko. Harmonize alikuwa kwa Kajala. Nadhani ni vitu ambavyo wao vilishatengenezwa na vinaendelea. Huwezi ukabadilisha story, ukibadilisha story na maana utabaki mtaloni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilishatengenezwa.
Inawezekana mashabiki ndio wanapenda sana kufuatilia stories za mapenzi za masuperstar.
Yeah, mimi naweza nikasema masuperstar.